Tuko na mwalimu wa historia kutoka Bwawani Sekondari. Tumeanza moja kwa moja, kamera hii hapa, jina lako tafadhali?
Naitwa Mwalimu Philbert Mwakuye, fundisha somo la historia Bwawani Sekondari.
Kipi sasa mwanafunzi na mzazi ambao wanakutazama sasa hivi waendelee kukifanya kwa zaidi kuhakikisha kwamba jambo linakuwa ndivyo, na upi wito wako kwa walimu wengine?
Wito wangu kwanza kwa walimu ni kuwa wabunifu, kwa sababu mambo mengi tunayofundisha madarasani sio kwa ajili tu ya wanafunzi kufaulu, bali pia ni katika kuyageuza kuwa sehemu ya masomo halisi katika maisha. Kwa mfano somo hili ambalo tukio hili la watumwa ni tukio halisi, na leo tuna utumwa wa kiakili, mental slavery. Tumeendelea kubezwa na wakoloni au na wazungu kwa ujumla, kwa maana ya kwamba sisi ni nchi maskini, watu tegemezi na nini, lakini kiuhalisia sivyo kama ambavyo dunia inajaribu kututangaza Waafrika tulivyo. Kwa hiyo tukitumia haya masomo au matukio kwenye vitabu au matukio yaliyopita tukayageuza kama masomo halisi, tuna vitu vingi sana vya kujifunza vya kuweza kutukomboa kifikra, kiuchumi na katika nyanja zingine pia. Asante.
Asante sana, na unatazama kwenye TV yako sasa hivi, unaona namna hizo picha. Hao si watumwa wa enzi hizo, ni wanafunzi kutokea Bwawani Sekondari na ni wanafunzi wa kidato cha nne. Mwalimu ameweza kupeleka somo kwenye uhalisia, namna watumwa walikuwa, tunaona walikuwa wavalishi nguo, wengine walikuwa wakinyanyasika, wakibezwa, lakini leo hii tumeweza kupata ukombozi tunasema wa kifikra pia, yes, ukombozi wa fikra, na hatimaye leo tunajitawala, lakini tusiweze tena kurudi huko kwamba mwanafunzi si peke yake kwenye kuandika, lakini tukimpeleka kwenye elimu ya vitendo anaweza akafanya zaidi. Jeshi la Magereza ndio jeshi ambalo linasimamia shule yenu pendwa ya Bwawani Sekondari. Pengine una jambo gani la kumwambia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza pamoja na watumishi wote wa Jeshi la Magereza kuhakikisha nyewe mnafanya vizuri kwenye shule yenu?
Namshukuru sana Kamishna General kwa sababu ya maboresho ambayo yamekuwa yakiendelea mwaka kwa mwaka, kila mwaka, na nadhani tumeona majengo na accommodations tofauti tofauti ambazo mkuu wa jeshi amekuwa akizifanya, na hata kwa upande wa maslahi kwa maana ya watumishi tunashukuru, tunaendelea kuboreshewa kwa kadri fursa inavyopatikana. Asante.
Asante sana kutoka idara ya historia. Tukirudi hapa atakurudishia mwalimu mwingine tena, lakini kumbuka Bwawani Sekondari wanazo nafasi za kidato cha kwanza, lakini pia nafasi za kuhamia kidato cha tatu, lakini pia nafasi za kidato cha tano zinapatikana. Mlete mwanao. Sifa za kujiunga na kidato cha kwanza ni mwanafunzi awe amemaliza darasa la saba, lakini kidato cha tano tunazingatia zile krediti tatu. Mungu azidi kubariki sana wewe mzazi ambaye unazidi kuwa mwanafamilia wa Bwawani Sekondari. Sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba tunampa mwanao kile ambacho kiko bora, kumkomboa kielimu, pia kifikra, lakini kiroho na kimwili.